Kwa majina mimi naitwa Leonard Ngwata, ni mwenyekiti wa kikundi cha Sons of Asaph Praise and Worship Team Masasi. Ndio.
Mpaka sasa hivi maendeleo yamefikia asilimia ngapi kuelekea kwenye tamasha letu?
Mpaka sasa maendeleo yashafika 95%. Hizi tano zilizobaki ni kwa ajili tu ya kwenda kufanya maandalizi pale pale moja kwa moja uwanjani, lakini kwa maana maandalizi kwa ujumla naweza kusema yamekamilika kwa sababu 95% maana tayari hata nusu ya maandalizi yameshafikia. Kwa hiyo tumeshajipanga vizuri na maandalizi yako vizuri mpaka sasa.
Yes, na waimbaji pia mwamko mpaka sasa hivi?
Mwamko wa waimbaji mpaka sasa tumekuwa confirmed na waimbaji kadhaa ambapo watakuwepo wa hapa Masasi, lakini pia wengine hata kutoka nje ya Masasi, ambapo nafikiri baada ya siku chache hizi tutatoa taarifa rasmi ya waimbaji wangapi ambao wameconfirm kushiriki, lakini mpaka ninapozungumzia sasa hivi ni zaidi ya waimbaji 4 ambao watakuwepo kwa maana ya nje na ndani ya Masasi ambao wameshajiandaa kwa ajili ya kushiriki tamasha hili.
Ndio. Na ushiriki pia mazoezi kwa waimbaji, yani namba vipi inasomekaje mpaka sasa hivi?
Mazoezi na ushiriki timu mpaka sasa hivi huko ni mkubwa sana, kwa sababu mpaka sasa hivi tuko zaidi ya wana timu 30 na wote tuko vizuri, na siku hiyo tutakuwepo kuhudumu kwenye mkutano kwenye tamasha hilo. Kwa hiyo mpaka sasa tuko vizuri na mazoezi yanaendelea vizuri na mwitikio wa mazoezi uko vizuri. Ndio.
Kwa hiyo mambo yako safi yani.
Kila kitu kiko vizuri kabisa.
Naona Bwana anatenda kwa namna. So tuko hapa leo kwenye leso ya mwisho kuelekea tarehe 29. Nimeona pia namna praise jinsi inavyoshambulia.
Yeah, kabisa.
Sasa unawaambiaje kwa waimbaji wengine binafsi ambao huenda siku nao pia wakatamani kuwepo?
Simu zimekuwa ni nyingi. Sipokuwa tu kama nilivyosema kwamba tunaendelea kuliarrange hili vizuri. Kwa maana watu wanataka kufahamu taratibu mbalimbali namna gani wanajisajili na nini, na tulishatoa utaratibu, lakini imani yetu ni kwamba bado, kwa sababu hizi siku chache, almost siku 6 zilizobaki hizi, tutapata namba kubwa sana ya waimbaji binafsi ambao watakuja kushiriki pamoja na sisi. Ndio.
Kwa hiyo namna yao, programu yao ikoje sasa?
Wale kwa sababu ile siku tamasha kama nilivyosema kwamba litaanza mapema kuanzia saa 11 jioni. Kwa hiyo maana yake wao ndio watakuwa wa kwanza ku perform pale, na tutawapa nafasi ya kutosha sana, yaani platform ya kutosha. Kwa hiyo kama kuna mwimbaji unashangaa usikute hata siku hiyo mtu ana nyimbo zake 6 akazifanya zote. Yaani nataka tumpe nafasi ya kutosha sana ili baada ya hapo sasa ile ratiba kamili ya ibada iweze kuanza, lakini tutaanza na hao waimbaji binafsi. Kwa hiyo mtu alete kazi zake za kutosha sana, tutazipokea.
Okay. Nadhani pia tulizungumza tarehe ya mwisho ya upokeaji wa kazi. Unaweza kutukumbusha pia na kama tumeongeza pia tarehe zaidi kuelekea, kwa sababu leo ni tarehe 22 leo, sio?
Ndio, ni kweli.
Yes, maana tuna siku chache mbele kama wiki moja hivi.
Ya, ni kweli.
Okay.
Tulisema kwamba kwa sababu simu zimekuwa nyingi na watu wanaendelea kuomba zaidi nafasi, kwa hiyo tumeongezea. Ilitakiwa mpaka kufikia tarehe 22 kwa maana ya leo ilikuwa ni mwisho, lakini tumeona ni vyema tuongeze muda kidogo mpaka kufikia tarehe 25 waimbaji wote wameshawasilisha kazi zao, ili baada hapo sasa tuweze kuratibu vizuri.
Yes. Okay.
Kwa hiyo nafasi bado iko ya kutosha, almost siku 3 zilizobaki wanaweza kuleta kazi zao.
Sasa ikitokea labda kuna wengine ndio siku ya tukio imefika na kazi, je, watapokelewa au kuna namna gani hapo labda?
Sasa hilo kidogo itakuwa changamoto. Unajua tunataka tulitengeneze tamasha katika namna fulani vya kiutaratibu mzuri. Sasa ikitokea kwamba mtu anakuja siku ile ile, wakati mwingine unajua hatuwezi jua namna ambavyo amefanya kazi yake sehemu fulani, na ndio maana tukasema tuipate kazi mapema ili kama kuna namna kuweza kuikagua tuweke kwenye sound zetu tuzipime vizuri, ili mwisho wa siku sasa tuweze kufanya kitu kizuri. Lakini tukipata kazi siku hiyo hiyo alafu mtu anaje perform siku hiyo hiyo, inaweza katupa shida kidogo. Mwisho wa siku tunaonekana kama tumejipanga wakati huo, kumbe wakati mwingine kazi haikukaguliwa kabla. Kwa hiyo tunashauri sana waimbaji walete kazi zao mapema kabla ya tarehe.
Okay, sawa. Turudi nyuma kidogo. Lengo mama hasa la ili tamasha ni nini?
Pastor labda anaweza kuzungumzia kwa yeah.
Okay. Karibu sana.
Lengo mama la tamasha hili ni kuamsha. Siku za nyuma tulisema ukiona watu wanaamsha maanake wapo wanaolaza. Sisi tunaamini kuna watu wangempokea Yesu, kuna watu wangeokoka lakini imeshindikana kwa sababu wamelazwa. Na Biblia inasema kwamba sauti ya Bwana ina nguvu, sauti ya Bwana ina azama. Kwa sauti ya Mungu, kama kuna kitu mtu hajui ni kwamba dunia yenyewe iliumbwa kwa sauti tu. Yaani Mungu alikuwa anasema neno, alafu inakuwa vile vile. Kwa hiyo tunataka tutamsifu Mungu na katikati ya sifa itaambatana na nguvu za Mungu ambazo zitaamsha watu. Kwa sasa baada ya tamasha tu yatafuata matukio ya vijana walio wabaya sana kubadilika kuwa wazuri sana.
Ya watu waliokuwa waovu sana kuwa wazuri sana na waliolazwa kuamka. Na baada ya hapo tutaendelea na uamsho kwenda kijiji kwa kijiji, kwenda kata kwa kata, tukihubiri neno la Mungu na kuambia watu habari za ufalme wa Mungu. Kwa hiyo tamasha litazaa vitu vingi. Kwa hiyo tamasha litaanza, lakini yataendelea mengine na mengine na mengine. Kabla ya kufika hata season 2 kutakuwa na concert ndogo ndogo ambazo zitakuwa zinalenga kuamsha. Kwa hiyo tunataka kupitia sauti zetu tutaimba kwa nguvu, alafu Masasi itatikiswa kwa nguvu za Mungu na aliyefunikwa kwa namna fulani fulani ataamka.
Mwenyekiti zungumza hapa kuhusiana na namna ya programu ya hili tamasha kuelekea tarehe 29. Amesema asilimia karibu almost 95 hivi kila kitu kimekuwa sawa kwa nguvu ya Bwana. Changamoto ipi ambayo mpaka sasa hivi, kwa sababu mara mwisho wakati tumefanya interview mlisema kwamba hakuna sponsor, yani hakuna wadau ambao wanaoshika mkono kwenye hili, yani nyinyi wenyewe kwa nguvu yenu. Mpaka sasa hivi labda changamoto za hapa na pale ni zipi na tunazitatuaje ili kulikamilisha jambo kwa ukubwa?
Kwa sasa hakuna changamoto yoyote. Kwa maana kuanzia kwenye uchumi, maandalizi, hakuna changamoto yoyote. Labda changamoto tu ni wingi wa watu wanaotaka kazi zao zipigwe ile siku, kwa maana wingi wa watu wanaoomba kuimba pale.
Yes.
Hiyo imekuwa ni changamoto kwa sababu wako wengi na uchambuzi wa nyimbo unachukua muda mrefu. Ndio maana sasa kama mwenyekiti ameamua kusogeza mpaka tarehe 25 ili kusudi tupate muda mrefu wa kuchambua nyimbo, lakini pia kuzijaribu. Kwa changamoto kubwa tulionayo sasa hivi ni watu wengi sana kutaka kuimba hiyo siku. Hiyo sisi tumeona sisi ni kama changamoto. Kwa mfano kama watu wanataka mpaka sasa simu zaidi ya 50. Kwa maana sasa nyimbo zaidi ya 50 na sio wimbo mmoja mmoja. Sasa wale watu zaidi ya 50 wachambue bila upendeleo mpaka ukapata angalau watu 20 ambao nyimbo zao ziko katika ule ubora. Kwa sababu unakuta kuna mwingine audio yake iko vizuri lakini ina kelele fulani. Ukiweka kwenye muziki kuna namna ambayo inakuwa kama inapiga kelele. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto kubwa. Lakini kwa maana ya maandalizi, kwa maana ya uchumi, kwa maana ya support, hakuna changamoto. Watu wa Masasi wengi wametusupport. Na kuna wengine wametoa michango yao, wengine wamenunua t-shirt. Kwa mfano tulileta zile t-shirt ziliisha zote. Tumeagiza t-shirt nyingine Dar es Salaam ambazo zitafika nadhani kesho kesho kutwa, t-shirt kama 200 hivi. Zile za kwanza ziliisha na kofia zikaisha na zile na zile, tulikuwa na boxer pia na boxer nazo zikaisha, tulikuwa na vitambaa na vitambaa navyo vikaisha. Kwa baada ya kuongea kipindi cha mwanzo, wiki zilizofuata ulitokea uamsho wa ajabu sana.
Ndio.
Kwa watu kuchangia, tukajikuta sasa lile lengo letu limekamilika mapema kwa namna ambavyo hatukutarajia. Ila sasa kwa sasa tunasubiri t-shirt zije, na changamoto yetu ni hiyo, watu wengi kutaka kushiriki.
Na utaratibu wetu utakuwa kila baada ya mwaka au tunafanyaje? Ndio tumejaribu tuone hivi alafu tutakaa tena hivi kwa muda fulani alafu tunarudi.
Kwenye tamasha itatolewa ratiba ya season 2. Yaani huu moto ukiwaka, unajua moto huu ni kama moto wa ukiwaka polini. Moto wa poli huwaga ni vigumu kuuzima kwa sababu unawaka kipindi kile nyasi zimekauka. Kwa hiyo ni moto wa poli, ni moto wa nyika kama uliounguza kule Marekani. Wamarekani walihangaika na moto wa nyika. Moto wa nyika ni hatari sana. Kwa hiyo sasa sisi tunaenda kama moto wa nyika. Tumeshawaka na tumewaka. Na kwenye tamasha tutatangaza season 2. Na kwa bahati nzuri sana kuna mzee mmoja baada ya kuchangia season 1 akaahidi na mchango wa kuchangia season 2. Yaani season 2 kabla haijatangazwa, yeye akasema bwana, mkipanga tu season 2 kwangu njoo nichukue 500,000 hela ya kutanguliza.
Okay.
Yaani hiyo ni ya kutanguliza. Kwa sasa pale tutatangaza ratiba ya season 2, lakini pia tutakuwa tuna ratiba ya kuzunguka. Tuna mialiko mbalimbali. Kwa mfano Jumatatu yake tuna mwaliko kwenye kanisa moja ya TCC pale ambao litakuwa na sehemu ya neno la Mungu. Kwa hapo tunatoka tena tuna mwaliko tena kanisa la ABC Global kule lipo kule Kachuru. Tuna mwaliko tena kanisa jingine liko Nyasa. Kwa baada ya hapo tutaambatana na mialiko mbalimbali ya sehemu mbalimbali. Baada ya hapo tutaanza kuperform sehemu za wazi kama sehemu za mikusanyiko ya watu. Lakini baada ya hapo sasa tutafanya season 2 sasa ambayo itakuwa ni marvelous kuzidi hii ya season 1.
Okay. Tupe kidogo mchanganuo wa hii bendi ikoje? Ni bendi ambayo iko hapa inatoa huduma tu hapa au ni mchanganyiko wa waimbaji ambao unatoka kwenye makanisa tofauti tofauti? Ikoje?
Kwanza hii inatoka makanisa tofauti tofauti. Yani kuna watu wamo humu ni wa Anglican, wengine wamo humu ni KKT, wengine wamo watu wa ABC Global, wapo watu wa Ufufuo na Uzima, wapo watu wa TAG, makanisa yote.
Yes.
Lakini pia watu wengi hawapo hapa. Kwa mfano kuna watu wa Mangaka. Kuna watu wanatoka Mangaka wengi tu wanakuja toka Mangaka kuja kuimba hapa. Kuna wengine wanatokea Nanganga, ina maana sio wa hapa. Kuna wengine wapigaji wanatokea Mtwara. Yaani kwa maana ya kuishi, yani yeye anaishi Mtwara. Wengine wanatokea Ruangwa. Wengine wanatokea Dar es Salaam. Utaona hiyo siku. Ya, yuko kwenye timu lakini anatokea mbali. Kwa hiyo hii sio ya hapa tu. Kwa mfano unavyoniona mimi natokea Mwanza.
Ndio.
Ni Mwanza kwa maana ya kuishi.
Yes.
Lakini kuna namna fulani ambavyo nimekuja huku kwa ajili ya hii timu kihuduma. Ukiangalia huyu yeye anatokea Songea. Anatokea Songea na yuko hapa. Kwa hiyo hii ni timu ambayo imekusanya watu wa kutoka makanisa mbalimbali na kutoka mikoa mbalimbali. Ndio maana sasa usishangae season 2 kuifanyia hata Arusha. Usiseme kwamba mbona season 2 umeifanyia Arusha, tulidhani nyinyi ni wa Masasi tu. Sisi tumeitwa na Bwana kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya watu wa sehemu zote. Na ndio maana ukiona kwenye matangazo yetu kuna mtu mmoja wa Denmark alirekodi akiwa Denmark, anasema anafuatilia akitokea Denmark.
Yes.
Ina maana huyu anafuatilia na kwa sababu tutarusha kwenye YouTube channel, kuna rafiki zetu wa kutoka Oman, kuna rafiki zetu wa kutoka Denmark na sehemu mbalimbali watakuwa wanafuatilia kwa njia ya mtandao.
Ni mpambo kabambe huu. Idea hii hasa ilikuwa ni ya nani? Kwa kukutanisha waimbaji wote, kwa sababu historia inavyoonyesha kwamba Masasi hajaifanyikaga hili jambo. Yes.
Idea hii ilikuwa ya Roho Mtakatifu. Hii idea
Kupitia kwa nani sasa?
historia yake hii ni ndefu kidogo, lakini ni lazima tujaribu ku appreciate watu ambao Mungu aliwatumia. Kila jambo linapoanza linaanza na mtu. Mungu akitaka kuigeuza dunia huwa anaanza na mtu. Huyu Bwana Leonardi
Asante.
ni mwenyekiti wetu. Leonardi na katibu wetu, na katibu wetu Manuela na mimi mwenyewe. Tuishie kuongea zamani sana, kipindi cha nyuma sana, kwa maana tunatamani tuwe na kitu kama hiki. Nikawa namwambia Leonardi tutafanyaje? Akasema bwana tufanye tu kitu kama hiki. Nikamwambia bwana tutafanya. Baada ya muda mimi nikasafiri, yeye akaitisha kikao, kawaita watu kikao. Kwenye kikao hicho kilikuwa na watu kama ilikuwa 20 nadhani.
Kabisa.
Ilikuwa 20 ikifanyika mahali fulani, wakala basi wakajadili kuhusu swala la kuwa na timu. Haikuwa na jina, ilikuwa ni timu tu ya kusifu na kuabudu. Tukakaa kikao kile cha kwanza, baada ya muda tukakaa kikao cha pili, baada ya muda tukaanza kufanya mazoezi kidogo kidogo. Baada ya muda tukakaa kikao tena kule, kuna garden fulani iko kule ukiwa unaelekea hii njia ya kwenda Lukuledi hiyo. Njia ya Himo ile. Tukakaa kikao pale, tukapata jina. Na mtu mmoja akapendekeza bwana jina bwana liwe wana wa Asaph, kwa maana Sons of Asaph. Tukaanzia hapo sasa. Sasa tulikuwa watu kama 20. Baada ya hapo sasa wakaanza kujoin watu kutoka makanisa mbalimbali kujoin kwenye grupu, mpaka sasa tuko watu zaidi ya 40. Ukichukua waimbaji, ukichukua na wapiga vyombo na watu wa uongozi.
Kwa hiyo jambo lilianzia huko.
Yeah.
Mwisho siku wasema wazo limejaa, wazo limeenda kutengeneza mpango halisi.
Ilianzia huko. Mpango halisi
Kabisa.
Na okay, sawa.
mpaka tulipo hapa leo.
Ni nguvu ya Bwana pia.
Amina.
Kabisa.
Tukiacha sasa waimbaji, tuje kidogo kwa wapiga vyombo hapo. Vyombo vimekamilika.
Vyombo vimekamilika. Kwa maana ya drums, kwa maana ya solo guitar, kwa maana ya bass guitar, kwa maana ya vinanda vyote vitatu, vyombo vimekamilika.
Yes. Na wapigaji safi.
Yani na wapigaji wote wamekamilika. Sio wamekamilika, wamezidi. Kwa sababu wapiga kinanda hapa viko vitatu, lakini wapiga kinanda wako wanne, wapiga bezi wako wawili, wapiga solo wako wawili. Kwa maana ya vyombo na wapiga drums wako wawili. Na kuna mwingine anakuja anataka apige drums. Tuambie sasa itakuwaje sasa, itabidi angalau mtagawana nyimbo nyimbo. Kwa wapiga vyombo, kwa maana wapiga vyombo sio tu kwamba wako kamili, wamezidi.
Okay, tumejipangaje sasa kuelekea kwenye tamasha letu tarehe 29?
Kiukweli tumejipanga vizuri sana na tumejiandaa vizuri sana, na tunaomba watu wote kuweza kushiriki, wote kuweza kuona mkono wa Mungu.
Ni mara yako ya ngapi kupata nafasi ya kuperform mbele ya like?
Ni mara yangu ya tatu, ndio.
Kwa hiyo tayari una uzoefu. Tulianzia wapi mara ya kwanza kabisa?
Mara yangu ya kwanza nilianzia katika mkoa wa Tanga, niliperform mara tatu. Alafu nyingine niliperform Arusha.
Okay, tulianzia Tanga afu tukapiga Arusha. Yanafanana na kama ile ambayo tunaloelekea.
Hili ni kubwa sana. Yes. Kwa karibuni, karibuni sana.
Unasemaje kubwa kwa sababu si bado hatujaliona sisi wengine?
Yeah, yani watu mjiandae vizuri kuweza kufika kwenye hii tamasha, maana Mungu tunaamini yuko hapo na tunaamini atafanya.
Yani ile kiu imekuwa kubwa mpaka unashindwa kusema.
Kiu imekuwa kubwa kwa kweli, kwa sababu mwanzo hili jambo nilichukulia kwa udogo sana, lakini sasa hivi ninaona. So ninatamani.
Nafasi yako itakuwa wapi sasa? Utaperform kwa bendi hivi au utakuwa ni solo artist siku hiyo?
Nitakuwa, kwa sababu katikati hapo nilisafiri, so sikuweka mazingira sawa. Nitakuwa, sababu nina nyimbo ambazo nimerekodi.
Yes.
So nitaimba kwa nini Peke yangu.
peke yako? Peke yako. Hautatumia bendi.
Tatumia.
Okay, kwa tumejipanga vizuri.
Tumejipanga vizuri na tunashukuru Mungu.
Ndio.
Yes.
Barikiwa sana. Bwana apewe sifa. Tunaelekea tarehe 29 kwa maana. Tunaelekea tarehe 29 tamasha kubwa la uimbaji. Tamasha kubwa la sina experience yoyote kuhusu wewe. Sina experience yoyote wewe ndio unaweza kutuambia. Uzoefu wako ukoje? Kufanya performance nje kila mtu akakuona nje, kila mtu akakuona.
Kwanza kabisa niseme sio mara yangu ya kwanza.
Sauti kidogo.
Sio mara yangu ya kwanza kufanya performance mbele za watu wengi kama hivyo, lakini naweza nikasema hii ni zaidi kwa upande wangu, kwa sababu na kutokana na promo na hata vile maono yangu jinsi nilivyoyaona inaonyesha ile siku itakuwa tofauti na hizo siku zote nilizofanya huduma huko. Japokuwa nilisafiri mikoa kadhaa, nimeenda huko Mtwara, Lindi, Dar kwa ajili ya huduma, lakini naamini pale jambo litakaloenda kutokea pale ni tofauti kidogo, tofauti na huko kote nilikotembea tembea. Ni watu watakuwa wengi kuliko hata vile nilivyokuwa nafanya huko sehemu nyingine. Kwa hiyo kwa fursa hii ninaamini kuna mambo makubwa yataenda kutokea, aidha kwa upande wangu na kwa Mungu pia, kufanya mambo ya ajabu hiyo siku. Kwa hiyo mimi nawakaribisha tu watu wafike waone jinsi gani Mungu atakapofanya.